Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Abi Hurairata radhiyallahu anhu anasema, sami'tu Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, nimemsikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, inna Allaha ta'ala, kwa hakika Allah mtukufu, yabtali abdahu almu'min bisakami, humtia katika mitihani mja wake muumini kwa kumpa maradhi, hata yukaffira anhu kullu dhambi, mpaka ikafikia akawa amemsamehe dhambi zake zote. Ndugu zangu katika imani, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala anapokupa mitihani na majaribio na maradhi, huwa amekupenda na ataka kukufutia dhambi zako ili uende kwake ukiwa msafi. Kwa hivyo pale tunapopata mitihani, tunapopata maradhi, tunapopata matatizo, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, wala tusiwe wenye kukufuru. Hili litatupelekea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwa waja waliokuwa bora na kufika kwake hali ya kuwa hatuna madhambi. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala pale anapotupa mitihani na majaribio na maradhi, Allah atuwezeshe kuibeba na iwe sababu ya kusamehewa madhambi yetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.